Madam Chuchunge, mchezo umemalizika bwana, tuambie sasa yapi ambayo umeona uwanjani, pengine hauogopi kuhusiana na ligi ambavyo inaendelea, lakini pia ushindi wa Simba umeuzungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga
Ushindi gani kwani?
ambao wameupata goli moja, hujaona?
Goli moja. Goli moja waliopata. Mchezo ulikuwa mzuri Namungo watajilaumu kwa mechi. Yaani wamecheza mechi vizuri, lakini walipokuwa wanafika kwenye boksi wameshindwa kufunga, hasa ile dakika ya mwisho wameshindwa tu kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo lazima wajilaumu. Simba hana kiwango kizuri kwenye michezo, wacheze hapo Taifa, wakicheza mikoani kiwango kile kile. Inaonekana Simba bila Chama hakuna mechi nzuri yani. Mpira ni mbovu kusema ukweli. Kwanza nimejilaumu kupoteza muda wangu kuja hapo Taifa.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa umekuja kuisapoti Simba ama ulikuwa umekuja kumsapoti Namungo?
Nimekuja kusupport, mimi napenda mpira na ni mwananchi, lakini napenda kuangalia mpira. Hata mechi nyingi tu za Simba na kujaga kuangalia, kucheza na Azam nilikuja. Lakini wanapocheza mpira mbovu lazima tuseme amecheza vibaya. Hakuna ule ushindani ambao kila saa washabiki tunanyanyuka kwenye viti, hakuna. Yani tumekaa tu tumerelax tu, sioni hata tulichokuwa tunaangalia.
Kesho tutakuwa uwanjani, vipi unaizungumzaje siku ya kesho na hapo? Kwa sababu kesho kibarua kitakuwa ni kizito. Tunakumbuka Singida Big Star ametoka kumpiga mtani. Amini ilikuwa Suluhu, lakini Suluhu inaonekana ni kama yeye ameshinda. Vipi wewe sasa kesho utapita?
Ndio. Kesho mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa yenye ushindani. Ukiangalia Singida wana wachezaji wazuri, hasa eneo la kiungo, wana wale wa Brazil wanacheza mpira bwana. Wana wachezaji wa Kongo akina Deus Kaseke ambao wanaijua ligi vizuri, akina Meddie Kagere aliyewahi kuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo kwenye ligi kuu. Wana wachezaji wa mabeki kule nyuma kumeshiba na golikipa mzuri Metacha Mnata. Kwa hiyo mechi itakuwa ya tough kweli kweli. Yani inabidi Yanga tujipange, japokuwa eneo la kiungo ndio itakuwa na ushindani kulingana sisi tuna eneo la kiungo, tuna Faisal, tuna Sure Boy, Babu Kaju. Kwa hiyo mechi itapigwa kibrazili kesho.
Kesho itakuwa Kibrazil, lakini tunaona umetoka kinyonge wakati tunasema mtani akicheza waga nyie mnakuwa na furaha yeye kupigwa. Kapigwa, lakini kama unakuwa mnyonge.
Sija mnyonge, kila mtu anacheza mechi zake. Unajua saizi Yanga tuko bize sana. Tuko bize sasa hivi na Simba wako bize na mechi zao. Unajua saizi kila mtu yuko anaangalia ligi ya mabingwa, sisi tunaangalia kombe la shirikisho. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa tuko bize. Sio kwamba tunakaa tunafuatilia tu Simba, hapana. Tuna mbinu zetu wenyewe. Saizi tukishinda kesho tunaongoza ligi. Simba ndo kama hivi ameshinda, lakini bado hawezi kuwa top.
Azam uko mbele, pengine huogopi kwa sababu kesho unaweza ukadondosha kwa Singida Big Star. Pengine huogopi.
Azam ni timu nzuri, ni timu inacheza vizuri tangu yuko kocha wao mpya aje, unaona wanavyocheza wenyewe. Mechi tano bila kufungwa sio jambo dogo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu. Tutaenda kwenye mechi hii tukiwa na kumbukumbu kwamba Azam tunakimbizana, japokuwa tunazidi mechi, lakini si hatujacheza hizo mechi. Kwa hiyo lazima tujiandae kisawasawa.
Kujiandaa kisawasawa. Sasa kuna ile kupigwa wakaenda vipi, bado mtawasupport? Kwa sababu tunaona wakiwa wanacheza nyie mnakuwa kipaumbele kabisa kuja kuwashangilia Azam.
Hatujai kuwashangilia Azam.
Mechi iliyopita mlikuwa wengi kweli mkiwa mnashangilia ikiwa na Simba, ikinacheza na Simba.
Unajua nini? Ukiwa pembeni alafu umegombanisha maadui wanapigana, inakuwa raha sana kuwatazama. Kwa hiyo wale kwa ndugu wanapigana, mimi lazima nikae pembeni nisome mchezo unavyoenda. Mimi kazi yangu ilikuwa kutabasamu tu. Sikuwa na maneno mengi.
Kwa hiyo siku ya leo imekwisha hivyo, na pengine labda ni kipi ambacho kimekuboa, kwa sababu umesema umetoka mnyonge, haujafurahi, labda kipi ambacho kimekuboa katika mchezo wa leo?
Imeniboa kwa sababu mpira umekuwa mbovu. Sijategemea leo, hata sijaona zile pasi fupi fupi, kanzu, sijaona kitu. Mpira umekuwa bored kusema ukweli. Yani Simba wamekuja kinyonge kama wako ugenini, na Mungu nao wamekuja wamepoa, hamna kinachoendelea. Yani wamepata goli tu kwa bahati, lakini kwamba wamecheza mpira wa kutisha, hawajacheza mpira wa kutisha. Wala Simba, mimi kwanza najilaumu kwa nini watu tulitoa nao draw hawa walipita pita njia gani hawa? Yani ndio kitu ninachojilaumu mpaka leo. Yani yao walitushinda vipi tukatoa draw? Bado najiuliza maswali mengi, lakini tuombe uzima, tutarudiana.
Pengine huenda mlikuwa so bora, labda leo akawa bora zaidi, labda nyinyi mlikuwa so bora.
Siku hiyo labda tuliamka siku mbaya au bahati ilikuwa upande wao, lakini naamini tutashinda mechi inayokuja, lakini Naona ubingwa unakaribia. Ubingwa mechi ya Azam ndo namuhofia, lakini sio kivile. Simba mpaka hapo nilipoona mechi mwenyewe uwanjani pale, sina hofu naye.
Mayele alipofunga bwana, mlisema mwaka huu atatikisa mpaka mwisho. Sasa Fili yeye anazidi kwenda. Nyie tunaona Mayele kidogo amedorora. Vipi, ndio mwisho ama kuna cha kumtetea, cha kujitetea katika kumtetea Mayele mwenyewe?
Mayele hafungi, lakini anafanya mambo mengine.
Lakini kadorora.
Hafungi, lakini timu inacheza vizuri na timu inaongoza ligi. Kipi bora? Mchezaji aongoze kwa magoli afu timu ishuke daraja, au mchezaji ashinde asiongoze magoli afu timu ichukue ubingwa? Kipi bora?
Tuambie wewe hapo.
Bora ni kwamba Yanga anaongoza ligi hata kama Mayele hafungi. Yanga anafanya vizuri hata kama Mayele afunge, anaweza asifunge, lakini kivuli chake kwa tu pale uwanjani inatishia watu wengine ambao ni mabeki. Kwa hiyo mabeki wakiwa pale wakiwa anamkaba Mayele, Faisal atafunga, nani Babu Kaju atafunga, mchezaji mwingine atafunga. Hiyo nafasi pia kocha ana mbinu zake, hatuwezi kumuuliza kwa nini Mayele afungi. Labda kesho anaweza akafunga.
Tayari mshaanza kumtolea imani kwamba pengine anaweza asiingie kwenye kuchukua kiatu cha ligi ya NBC pengine, kwa sababu tunaona mwenzake anazidi kutikisa.
Msimu uliopita hajachukua kiatu, lakini tumechukua makombe yote matatu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Anaweza asichukue kiatu lakini Yanga akawa bora na akafanya vizuri hata kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo hata sasa hivi ametoa assist pale, tumeingia makundi. Hatumlaumu, tuna imani naye bado. Tunaamini ni mchezaji mzuri, Mayele atafanya vizuri na atafunga.
Unamzungumzaje kocha wako Nabi, kwa sababu tunaona anazidi kufanya vizuri. Sasa pengine yapi ya kumwambia?
Profesa yule ni kocha mzuri, hata wewe mwenyewe unaweza ukaona kiwango chake. Umeona hapa tumecheza na Klabu African wakawa wanalalalala pale. Tumeenda kwao, kocha ameenda na mbinu. Hata mechi ya Al Hilal tulitolewa kweli kule, lakini tulimerudi hapo, uliona mwana Yanga yote analalamika. Tuliamini tumetolewa, lakini tumetolewa kwa sababu tumecheza vizuri. Tulicheza kama tupo nyumbani, bahati tu haikuwa ye kwetu. Kwa hiyo mechi iliyokuja na kama hivi unavyoona, tumeenda kule tumecheza kama tupo nyumbani, tumefuzu. Sisi lengo letu lilikuwa ni kufuzu tuingie makundi, ndio kiu yetu wana Yanga. Kwa hiyo tumeshaingia, hatuna tunachomdai Nabi, tunamuombea tu heri nyingi, aendelee kuwepo Yanga, atupe furaha wananchi.
Basi watumie salamu majirani, lakini pia watumie salamu wale ambao unaenda kukutana nao kesho Geita, amini Singida Big Star.
Singida Big Star nawaambia waje wamejiandaa vizuri, waje wakisawasawa, kwa sababu wanakuja kukutana na timu kubwa, timu kongwe, timu yenye kila kitu, timu yenye wachezaji wakubwa, timu ambayo inacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo wasije wamenengeneka, boli litatembea. Kesho boli itatembea. Naomba baada ya mechi nitafute, utaiona matokeo. Hata kama naweza tukashinda magoli machache, lakini mpira ya kuvutia kwenye macho yako unafurahisha, ukawa wewe umefeel kwamba hey, leo nimeangalia mechi. Yaani mechi ikawa inavutia.
Kwa imani yako ni kushinda tu, kushindwa hapo hujaweka hiyo imani, kwa sababu mpira unadunda.
Mpira una matokeo matatu, lakini hakuna anayeenda vitani akasema mimi leo naenda kupigwa. Hata akiwa Mandonga atasema mimi naenda kushinda, ingawa anajua kabisa mashabiki tunataka apigwe. Umeona, sisi hatuwezi kusema tunaenda kufungwa, sisi tunaamini kesho tunaenda kushinda. Tunaamini kwenye ushindi. Mpira ukidunda basi tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini lazima tujue tunaenda kushinda. Na kocha anajua wana Yanga kiu yetu ni kushinda na kiu yetu ni kutetea ubingwa ambao tuliupoteza misimu minne mfululizo. Tunataka turejeshe hiyo misimu. Sasa tunataka hata back to back 10. Simba nao watulie. Simba wagombee nafasi ya pili. Nafasi ya pili kila mtu anaitaka. Azam anaitaka huyo huyo, KMC anaitaka hiyo hiyo. Kila mtu anataka hiyo hiyo nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba tunaambia tu ndugu zetu, watani zetu, wapambane kupata nafasi ya pili. Lakini nafasi ya
Kwa hiyo nyie sio nafasi ya kwanza,
sisi nafasi yetu iko pale pale, nafasi ya pili. Simba wapambane kutafuta hiyo nafasi ya pili. Tena wataitafuta kweli kweli, kwa sababu kila timu saizi inaitaka hiyo nafasi ya pili. Azam mwenyewe pale alipo anataka hiyo nafasi ya pili.
kwenye nafasi ya kwanza.
Sisi wewe kaka vipi? Yanga lazima awe nafasi ya kwanza. Hatuwezi kushuka pale. Tayari tukishinda mechi ya Kiporo tunaongoza kwa pointi 5.
Lakini bado hamjashika nafasi ya kwanza. Sasa hizi Azam ndo nafasi ya kwanza sasa. Mbona nyie mnakimbilia nafasi ya pili?
Sasa anatulindia tu nafasi. Kuna shida gani ukiwa mlinzi anakulindia nyumba yako? Wewe umetoka umeenda kustarehe, mlinzi umemwacha nyumbani, si unakuwa na imani naye? Azam yuko vizuri, anatulindia nafasi, kesho tunaichukua. Kila hizi tu bila ugomvi.
Haya bwana, asante.